Jaribu katika siku hizi, unachofanya na mwenzako ni furaha. Ingiza furaha katika mioyo ya wenzako. Kila lenye ambalo litamfurahisha mtu ndio lifanye, usifanye jambo ambalo litamweka mtu na huzuni, kwa sababu amali inayompendeza Allah baada ya faradhi ni kuingiza furaha katika mioyo ya wenzako. Bwana mmoja alikuwa tajiri, alitembea na mtoto wake, wakaenda kutembea mashambani. Kwenye shamba moja, kwenye geti pale, wakakuta viatu vimechakaa sana, yani matundu matundu nini. Ule mtoto wa kitajiri akaanza kucheka, akamwambia, baba, hizi zavaliwa hivi? Akamwambia, sina mwenyewe hizi, huyo ni mfanyikazi wa hii shamba, nafikiri ndio viatu vyake hivi hivi. Akamwambia, sasa mbona avae viatu paka hivi? Akamwambia, ina maana hana uwezo, ndio maskini hajaweza kununua vingine. Kwa hivyo hizi pia zikipotea aweza kulia wewe. Akamwambia, sio atalia, atahuzunika sana. Basi baba, ngoja tumjaribu, mimi nazificha hivi viatu, alafu sisi tujifiche tumwangalie vile atakavyobabaika. Baba akamsikiliza akamwambia, mimi nikupe fikra nyingine. Umebeba hela wewe? Akamwambia ndio. Hebu ingiza hela kwenye hivyo viatu kisha tujifurahika, sio atakavyohuzunika. Basi akachukua pesa akaeka kwenye viatu, wakajificha. Yule bwana akija maskini tayarisha, akiweka mguu aona kuna vitu, akiingiza makaratasi, akitoa ni noti, huku haamini, kaziangalia tena, kaangalia kulia kushoto, hakuna mtu. Akapiga sita, akamshukuru Allah. Alafu akakaa aangalia mbinguni, ya Allah, kama ulivyonirehemu duniani unirehemu na akhira, mimi na huyu aloifanya kheri hii. Allah, mimi nilikuwa nalia mke wangu mgonjwa na nimeshindwa namna kumpeleka sehemu ya kutibiwa. Leo umemleta malaika gani aliyofanya kazi hii? Ya Rabbi, tukutanishe na huyu aliyofanya hii janna. Ni yule mtoto mpaka akawa ile furaha waomba, amwambie baba, angalia, namwekea pesa kidogo. Ambaye tulia. Yule akaomba mpaka mwisho, yule mtoto akashindwa kuvumilia, yeye akenda akamkumbatia babake. Babake akamwambia, una nini wewe? Asema maskini. Akamwambia, na vile vile ungemuibia namna angekuapiza na kukulani, ungejitafuta wewe. Ingiza furaha katika nyoyo za wenzako. Salamu alaykum.